Najua serikali imekataza viboko, lakini mna kale kasheria kwa kusema ehe, ameruhusu kiasi chake angalau vinne hivi, tena kwa barua. Kwa hiyo mkuu wangu wa shule anafuata masharti hayo. Sasa sisi barua zimekuwa nyingi kwetu, tumesema angalau tu tunawatandika ili wao wanafaulu mitihani. Usipowatandika wanafunzi viboko hawawezi kufaulu mitihani. Ndio maana hapa hatuna division 0, hatuna division 4, tulishazisahau. Division 3 kama mnavyosema zilikuwa ngapi mwaka jana? 3. Yaani kama tunaziagaaga hivi, ningependa niwe na shule ya division 1 na division 2. Lakini yoyote afisa elimu ni kwa sababu ya changamoto ya adhabu ya viboko. Bila viboko shule zetu katika nchi hii haziwezi kufaulu. Wanafunzi hawa usipowapa kitu fulani kama vile maoteo ya adhabu hivi, wanakuwa ni wazembe kweli kwenye mitihani. Ndio maana kidogo tunawarashirashi kidogo, jamani, hatuwaumizi sana eti eh? Lakini sio mnafurahiaga viboko eh? Ah, wewe. Lakini basi ndio hivyo, ndio uendeshaji wa shule zenyewe. Lakini na mimi nimekuwa mwalimu muda mrefu, najua maana ya kuwalea watoto. Wanapokosea kidogo tunawatandika. Na ndio maana umeona hapa hakuna adhabu za kufukuzwa shule wala hakuna suspension, kwa sababu wote ni wanafunzi wenye utiifu mzuri. Hapa hakuna bangi, hujawahi kusikia taarifa zote za St. Mark kusema kuna bangi, wala si kuna mapenzi, wala si kuna mambo ya ajabu ajabu. Sisi hapa hakuna. Hayo yote ni kwa sababu, hayo yote afisa elimu ni kwa sababu, hayo yote ni matokeo ya adhabu ya viboko. Lazima mimi niseme ukweli. Usipowekaweka na viboko viwili hapa hawezi kuheshimu. Afisa elimu, shule yangu haina uzio, na uzio leo nimekuambia kwamba mwakani na mpango hata kukopa hela benki tu nijenge uzio. Lakini sijawahi kusikia kuna kesi ya mtoto ameenda Iwambi amezurula, sio ameenda wapi. Na washukuru sana walimu wangu wa nidhamu. Mwalimu Wajunga, naomba usimame, nakushukuru sana kwa kuwafundisha hawa. Mwalimu Jologi yuko wapi? Mwalimu Jologi yuko yule ndio maana amekaa nyuma yao. Wanamfahamu kazi yake. Lakini chini ya usimamizi wa mkuu wa shule Bwana Lutiko Mwamundela. Kwa hiyo tunatoa adhabu ya viboko, lakini kutoka na miongozo yenu mnayotupa serikali tunaifuata hiyo. Lakini naomba nimtambulishe.